Pride.
Waheshimiwa madiwani wa Manispaa ya Kinondoni, kikao chetu kilikuwa ni cha robo ya tatu kwa mwaka huu wa 2023. Tumebakiza kikao kimoja ili tukamilishe robo ya nne kwa maana ya kufunga mwaka. Ninafurahi kusema tumeendelea kusimamia vizuri utendaji ndani ya halmashauri zetu, ndani ya halmashauri yetu, na kwa kusimamia huko vizuri kumeweza kusukuma miradi mbalimbali ya maendeleo, na kwa kusukuma huko miradi ya maendeleo kunakotokana na kufanya vizuri, ndiyo maana serikali kuu chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan imekuwa ikituunga mkono katika kuhakikisha kwamba tunaboresha elimu, tunaboresha miundombinu, tunaboresha afya na kadhalika na kadhalika. Jana tukiwa kwenye kikao chetu cha Party Caucus tumezungumza kwa kirefu namna ambavyo tunataka mambo yaende kwenye nyanja zote ambazo nimetoka kuzieleza. Kila diwani aliyepata nafasi ya kuzungumza kwenye kikao kile alizungumza namna anavyoguswa pengine na ucheleweshaji wa utekelezaji wa miradi kwenye kata ambako pengine kumetokana na bajeti finyu inayopelekwa. Lakini kupitia baraza hili niendelee kuwaahidi tutafanya kazi bega kwa bega. Tutaendelea kuwasimamia watendaji wetu kuhakikisha kwamba kile ambacho tumekipitisha kwenye bajeti kwenye kata zetu zote 20 na ambacho kinakwenda kutekelezwa kwenye mitaa yetu 106 kinatekelezwa. Hiyo ni pamoja na umaliziaji wa miradi miporo. Mnakumbuka tukiwa hapa, Mheshimiwa Mkurugenzi aliwahi kuunda timu ya kupitia miradi yote ndani ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, ile ambayo kwamba tuna miradi mingapi na kila mradi umefikia hatua gani ya utekelezaji. Ripoti ya ile miradi kimekuwa ni kitendea kazi kwake kikubwa cha kuangalia wapi palichelewa na kwa nini palichelewa na tufanyeje ili tuweze kumaliza. Sasa inawezekana tunachelewa kulingana na changamoto ya fedha. Mahitaji ni mengi, lakini fedha inawezekana zikawa ni chache. Na ndiyo maana sisi kwa niaba yenu kwenye kamati yetu ya fedha tumekuwa tukipiga kelele sana na tukimuomba sana mkurugenzi kuongeza ubunifu kwenye idara ya mapato ili mapato yaweze kukusanyika. Kwa sababu tunataka sisi kwanza tutekeleze miradi yetu kwa kutumia mapato yetu yenyewe ya ndani, yani own source. Tuna bajeti ya mapato ya ndani ya bilioni 57. Ni mapato makubwa. Lakini wakati mwingine namna ya kuyakusanya inakuwa ni mtihani kutokana na vikwazo ama na changamoto mbalimbali zinazojitokeza. Lakini nafurahi kusema tunaendelea vizuri. Na fedha zikiweza kukusanyika vizuri zote, miradi yote tuliyoiahidi waheshimiwa madiwani itatekelezwa katika kata zetu. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa mara nyingine. Mnakumbuka mwaka jana Baraza la Manispaa ya Kinondoni lilikuwa baraza la kwanza kutoa azimio, kupitisha azimio la kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa fedha za Uviko. Tulipata zaidi ya shilingi bilioni 3 kwenye miradi ya fedha za Uviko. Upatikanaji wa fedha zile uliisaidia halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni kuondoka kwenye dhahama ya watoto wetu kutokupata nafasi kwenye shule zetu za sekondari wanapomaliza darasa la 7. Tulizoea Kinondoni kuwa, ama niseme Dar es Salaam ama niseme nchi nzima, kulikuwa kuna first selection na second selection. Wapo waliokuwa wanachaguliwa wanakuwa wa kwanza, wengine wanaambiwa wasubiri kama nafasi zitakuwepo ndio na wenyewe watachaguliwa kwenda sekondari. Lakini kwa mwaka huu, kuanzia mwaka jana na mwaka huu, ninyi ni mashuhuda, wanafunzi wote waliofaulu kwenda sekondari hakuna hata mmoja aliyesalia nyumbani. Nani kama Mama Samia? Kwa hiyo ni makubwa yamefanyika. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Rais ameendelea kutushika mkono. Na anatushika mkono ni kwa sababu kuna mambo mazuri ambayo na sisi tunayafanya. Mwaka huu tumepokea jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 522 na laki 4, zikiwa ni fedha ambazo zimepewa jina la Boost. Na fedha hizi ambazo zimekuja kwenye halmashauri ya manispaa ya Kinondoni zote zinakwenda moja kwa moja kwenye kuboresha elimu ya msingi, kwa maana ya kuboresha miundombinu pamoja na vyoo vya shule. Nani kama Mheshimiwa Samia? Kwa hiyo nilikuwa naomba waheshimiwa madiwani wa Kinondoni tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais, na kwa kupitia fedha hizo za Boost, yani bilioni 1 na milioni 522, tunakwenda kujenga madarasa yasiyopungua 58. Madarasa haya yatatusaidia kupunguza changamoto ya msongamano wa wanafunzi. Lakini sio tu ujenzi wa madarasa, eneo kama la Kigogo, kata Kigogo, ambayo kwa idadi ya watu kwa mujibu wa sensa ndio kata ya pili kwa manispaa ya Kinondoni kuwa na idadi kubwa ya watu, inakwenda kuanzishiwa shule mpya ya msingi. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Kupitia kikao hiki tunaomba sana mkurugenzi, bado tunazo changamoto nyingi ambazo ni lazima tuziaddress, na changamoto hizi tutazijibu kama tutakuwa na uthubutu. Kinondoni inahitaji uthubutu. Bila uthubutu hatuwezi kufanya kitu chochote. Bila uthubutu hatuwezi kusonga mbele. Tunaweza tukamaliza miaka 5 tukawa tunajadili habari ya mradi kwenye eneo fulani na mradi ule usifanyike. Kwa hiyo niendelee kuomba, nikuombe mkurugenzi, niendelee kukutia moyo wewe na wenzako muwe na uthubutu. Dar es Salaam ama Kinondoni ni sehemu ya wajanja. Unaweza ukagusa mahala mtu akakwambia hapo ni pa kwangu, wakati wala sio pa kwake. Unaweza ukagusa jengo fulani akakwambia hilo ni jengo langu, wakati jengo lile ulilijenga wewe mwenyewe. Ninayasema haya, natoa mfano wa kata ya Mikocheni. Tunazo kata 20 ndani ya manispaa ya Kinondoni. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na sisi Kinondoni ni lazima tujipongeze. Katika kata zote 20 tumeshakamilisha takwa la kisheria, takwa ambalo limewekwa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwamba kila kata ni lazima iwe na zahanati. Kata 19 ndani ya manispaa ya Kinondoni zote zina zahanati. Imebaki kata moja ya Mikocheni. Hii ni aibu, hii ni fedheha, hili ni jambo ambalo linatusononesha. Ni lazima tufike mahala tuwe na maamuzi magumu. Zahanati kata ya Mikocheni lazima ijengwe. Mikocheni ni eneo ambalo limepangika, kwa hiyo huwezi kupata open space ya kujenga wala huwezi kupata sehemu nyingine yoyote. Miaka ya nyuma kama miaka 15 iliyopita tulijenga majengo na majengo yale yalijengwa na manispaa. Asitokee mtu mwingine akaja akavuruga historia. Sisi tunapendekeza wenye uamuzi wa kwamba jambo gani litumike kwa ajili ya nini ni sisi waheshimiwa madiwani. Tuliamua hapa Kinondoni tusingesimama imara leo kituo cha afya cha kata ya Kinondoni kisingejengwa. Tulipokea kila aina ya vikwazo hapa. Wengine wanasema kuna bomba, wakaenda wakatafuta na maripoti ya kila aina hapa kufanya hivi ili kuziwia tu tusijenge, kwa sababu kulikuwa na manufaa ya watu fulani wananufaika kwa njia moja ama nyingine. Tulipoamua hapa leo Kinondoni ina kituo cha afya, ina kituo cha afya. Tunahitaji Mheshimiwa Mkurugenzi, kata ya Mikocheni ipate zahanati. Tumetenga kwenye bajeti yetu takriban shilingi milioni 200 za kwenda kuanza hiyo kazi, na inafaa zaidi majengo yale ambayo sasa hivi hayatumiki kwa ajili ya hizo shughuli za ufundi, majengo yale yabadilishwe iwe zahanati, fedha zile zitumike zikakarabati. Kama kutakuwa na sehemu ya kuongeza jengo tuongeze, na kama kuna haja ya watu kufanya shughuli za ufundi, sisi tumekabidhiwa na serikali ya Korea. Narudia, serikali ya Korea imetukabidhi majengo kwenye kata ya Wazo kama sikosei, Ili tuyatumie kama kituo, kama vocational training center. Mpaka sasa bado hatujawa na mpango wa kuyatumia yale majengo. Majengo yamekaa pale. Majengo yale yapo, majengo mazuri ya kisasa, ni sisi tu kutengeneza. Lakini bado serikali kwa kutambua ndani ya wilaya ya Kinondoni hatuna sisi vocational training center ya serikali, imetutaka tutenge eneo itengenezwe VETA ndani ya manispaa ya Kinondoni, na eneo ambalo tumekwisha tenga, tulikuja kukaa hapa kwenye kikao, ni pale Malolo kwenye kata ya Mabwepande. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuwa na double standard. Tufanye maamuzi magumu. Mheshimiwa Mkurugenzi, nasikia wako watu wanajitokeza wanaanza kusema sijui kaeni kikao, andikeni barua, tengenezeni muhtasari, uende wizara fulani, kama vile tunataka kuyachukua yale majengo kwenda kumwambia mtu fulani majengo haya ni ya kwako. Majengo yale ni ya kwetu sisi halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, sio majengo ya wizara. Mheshimiwa Mkurugenzi, naomba niliseme hilo kwenye baraza na niweke kumbukumbu sahihi. Majengo ni ya halmashauri na yako kwenye eneo la halmashauri yako, kwenye kiwanja chako cha shule ya msingi Mikocheni A. Naomba mkurugenzi ulipokee hilo bila ukakasi na twende tukatekeleze.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle. Anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.